Tanzania Prisons akiikaribisha Simba Sports Club Sokoine Mbeya. Ni moja kati ya mechi ambayo haijawahi kuwa nyepesi wanapokutana, na moja ambayo inachagiza kuonekana mchezo huu ni mgumu zaidi ni baada ya kutoka taarifa ya kwamba Tanzania Prison wameahidiwa takriban milioni 25 endapo akifanikiwa kuifunga Simba leo. Alberto, ukiangalia mchezo huo, lakini ukiangalia hizi hamasa ambazo wanapewa timu hizi wakikutana na hizi vilabu vyetu vikubwa, sasa Simba, una kitu cha kuzungumza?
Msimu uliopita waliahidiwa milioni 50 na walisindikizwa na basi, walitoka wamepangiwa hoteli, wakapelekwa pale Kisutu hoteli, wamechukuliwa mpaka uwanjani milioni 50. Tuliwapiga ngapi pale Taifa? Sisi hatuangalii wanachoadiwa, sisi tunaangalia matokeo yetu. Prison wataingia kwa sababu ya hela, sawa, na kutumizia labda wachezaji, lakini kwenye mpira Prison wanajijua kwamba haiwezi Simba. Na tutawafunga. Si saizi saa ngapi si nafikiri eh? Saa 6. Kuna masaa 4 tu, si ndio? Tunawafunga hapo pale kwao. Pamoja kwamba watakuwa wamejiandaa vizuri na timu yao ni nzuri, wamejiandaa, lakini sisi tumejiandaa kwamba waahidiwe milioni 25, waahidiwe milioni 50 kama za mwaka jana, waahidiwe milioni 100. Kama wana mipango mizuri wa kutegemea tu kwamba sababu ya hela ndio washinde, ile kitu wasahau, watafungwa. Wacheze mpira wao kama wanavyojua mpira wao wanaojua wao, wafuate maelekezo ya mwalimu wao kwamba wanapambana na timu kubwa, waiheshimu Simba, wanaweza kupata matokeo, lakini kusema kwamba wanapewa hela ndio washinde Simba, hiyo kitu hakipo. Tutawapiga tu pale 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 kwao.
Hamjawahi kuwa mchezo mwepesi kati yako na Prison.
Najua kwamba ni mchezo mgumu, mchezo mgumu, lakini kwetu sisi kwa Simba mimi naamini kwamba pale sisi tunaenda kushinda leo. Game leo tunashinda.
Sema hii ambayo wengi wana mashaka nayo.
Simba hii ambao unasema Simba mbovu, si Simba icheze mpira mzuri wa kuvutia, ndio inaenda kupata matokeo leo ule uwanja wa Mbeya.
Golini nani anakaa? Ayubu.
Goli Simba tuna magolikipa watatu pale ambao wako.
Sasa ndugu yangu kamwekea Ayubu pale, si shughuli.
Na kwambia Simba tuna golikipa watatu. Tuna yule Abeli ambaye kwa zamani, akaja KMC ndo akaja Simba. Tunaye golikipa mtoto ambaye akacheza mashindano makubwa ambayo ya kutisha, Salim, afu na yule golikipa ambaye ni professional. Golikipa yote Simba anampanga. Sisi tuko vizuri.
Wa shughuli wajela jela wale.
Yoyote nampanga pale sisi. Wajelajela sawa, mimi najua wajelajela. Sio mpira wanasema wanacheza mpira gwaride.
Wanapande wale.
Wanachezaga mpira gwaride. Tuona leo saa 10.
Uogopi kichongo mtani wako.
Wala Mbeya sio kuzuri kwa Yanga.
Mbeya sio kuzuri.
Yefu zuri kwa Yanga. Wanaokalili uwanja wao wa Chamazi wa Dar es Salaam. Sisi hatukalili. Sisi tunaingia uwanjani tunatafuta matokeo. Tukifungwa sawa, tukitoa draw sawa. Lakini matokeo yote sisi tunakubaliana nayo.
Kuna watu wamekaa wanasubiri subiri muda ufike wawacheke.
Bana watasubiri sana. Tunampiga mtu leo. Maka zote hizo Yanga B hizo. Unajua leo Prison Yanga B, tunaenda kukutana na timu nyingine tena Yanga B nyingine ya Singida. Wao wanaenda kuchapika pale kwao. Tarehe 8 tunacheza tarehe 5. Tarehe 8 tuna mechi Singida.
Kwa Simba ipi?
Simba hii ambayo imeingia group stage. Simba hii ambayo ndio iko kwenye African Football League. Simuona taifa uwanja umefungwa wale. Kwa ajili ya wanaume wa Simba. Tarehe 20 unafunguliwa ule. Alafu tukishacheza sisi unafungwa tena.
Ni mashabiki wa Simba
Hamruhusiwi kucheza ule uwanja. Topola haruhusiwi kucheza ule uwanja. Watacheza huko Mwanza, huko Arusha, Chamazi. Ule uwanja mpaka sisi tumalize shughuli yetu kwanza ya kitaifa. Ndio wao wataingia kucheza ule uwanja.
wanakuambia mashabiki wa Simba mwaka huu yeye kazi yao ni kuongea tunakujitamba, lakini uwanjani hamna kitu. Shughuli hakuna.
Tumecheza mechi 3 za ligi, hatujafungwa mechi hata moja. Wala hatujatoa draw, tuna point 9. Sawa, wenyewe wamecheza mechi 4, wamepigwa moja. Sawa bwana. Nani bora? Nani bora?
Si boli haitembei wewe.
Bora itembee utaka ili iweje? Sisi tunataka matokeo. Wanataka bora itembee wafurahisha watu alafu una ball position sisi 85. Alafu umepigwa. Maana yake nini? Hakuna kitu kama hicho sasa. Sasa mnasema hamna mpira wa kumfurahisha mtu sasa. Sisi tuna mpira wa kushinda, kuisha. Wewe unataka kufurahi, tukatafuta vitu vingine vya kufurahia huko.
Kwa msimu huu una uhakika kwamba Simba inaweza ikapata taji la ligi kuu?
Taji la kwanza tushachukua. La ligi kuu tunachukua safari hii. Hamna timu ya kutuzuia. Na timu yetu hii, msemaji kwanza alisema kwamba tunaingia nusu finali kwa mpira huu ambao wa kutokuwafurahisha watu. Nyinyi si mnataka kufurahi, sisi tunaingia nusu finali ya kabingwa Afrika ya bila kuwafurahisha watu.
Watu wasifurahi, lakini mnaenda.
Tunaenda vizuri kabisa.
Mbona makundi yanapangwa kesho kutwa? Na kuna uwezekano wananchi wanapiga dua mpangwe nao.
Kundi moja ili ajulikane mkubwa nani, waonyeshe Afrika na Kafu kwamba Simba na Yanga mkubwa ni nani hapa kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Mwaka jana msimu kama jana wamepata pointi moja tu kwa Simba. Si ndio? Sasa timu bora ipi kati ya Simba? Unajua Simba sisi kwenye mashindano haya tumeingia mara msimu sita, tumeingia mara nne kwenye makundi. Wao wana miaka 25. Sawa, wana miaka kipindi hicho kipanda machungwa yanatoka malimao. Sawa, una beti. Sasa hivi wana miaka 25. Na hawajaingia kwenye mashindano haya. Sasa wao ndio wanaona kitu cha ajabu sana. Yaani wanaona kitu cha ajabu wanashangaa ni kwamba tunafanyaje kwenye mashindano haya. Ndio maana kila mtu, kila msemaji wao anakwenda analopoka tu ovyo ovyo. Ah, mashindano sio ya kulopoka lopoka. Wewe asubiri watulie. Sawa, yatapangwa makundi, tutaingia kwenye makundi. Ndio uonyeshe watu pale sasa. Pale kuna kule kote kuna timu kubwa. Hamna timu ndogo hata moja pale. Zote timu kubwa pale. Hamna, ndio maana anachojua anasema kipangwa na Simba. Nimemsikia msemaji wao anasema kipangwa na Simba ana pointi 6. Si ndio? Lakini sio kwenye mashindano haya. Sisi tunawasubiria tu. Sio wenye uzoefu mashindano haya, tumekaa kimya tunaangalia tu. Wala pressure hatuna. Sio ndio umetulia leo wako Mbeya, kutoka Mbeya nenda zetu kule. Mashindano makundi yakipangwa hatuna pressure. Na yoyote aje.
Yoyote aje. Unamtaka yoyote.
Yoyote tushapiga timu kubwa. Baba, tumezipiga timu kubwa pale taifa. Umeona mpaka wamejifunga ndio sisi tunapata matokeo ya 2-2, ya 1-1 Dar es Salaam. Ikatubeba si ile sare ya kule kwao 2-2, si ndio? Kwamba tumefunga magoli mengi ugenini. Kwa hiyo unapoingia kwenye mashindano kwanza tafuta kile unachokitaka. Baada ya hapo sasa ndio wafurahishe watu. Wao wakati jukwani wakipiga kelele kwamba oh, Simba haifurahishi, unataka kufurahisha nini? Kama unataka kufurahisha nenda kaangalie Twanga Pepeta huko au kitu kingine, kaangalie, nenda kwenye show yote ya kina Diamond, kaangalie show ili uenjoy. Mpira ni kazi kubwa sana. Watu wanafikiria kitu kidogo, mpira ni kazi kubwa sana. ROBERTINHO anafanya kazi kubwa sana pale. Kuifanya timu ipate kwanza matokeo ya kuingia group stage. Sasa kuwafurahisha watu alafu kishafurahi. Haya Yanga wanasema mpira mzuri, jana wamepigwa na EF goli 2-1. Si ndio? Sio wamepigwa 2-1 jana. Haya umefurahi nani sasa? Kafurahi yeye anacheza mpira mzuri amefurahi. Wameanza kulalamika. Sasa sasa kushona uchawi kule. Washaanza kulalamika.
Nakwambia Mbalali sio kuzuri.
Wasema wao wametumwa. Wametumwa na nani? Na nyinyi mheshimu na mwenyewe mtakao kucheza mpira kufurahisha watu. Na sio kwa na mpira Yanga sio mpira wanao mzuri. Hapana. Media wamezishika sana media. Yaani nyewe wamewakamateni. Yaani sasa kesi kwamba ni historia Yanga yote lazima. Simesikia juzi mchambuzi mkubwa wa mpira kasema kwamba Simba ni wazuri, Yanga sio wazuri kama wanavyoonekana. Ni bahasha za GSM. Usiuliona ile yule mchambuzi mkubwa alivyoongea. Sasa sisi tuseme nini?
Bahasha za GSM kwa wapi sasa upande huu?
Kwa waandishi kama nyie. Bwana andikeni tu vizuri Simba Yanga anaopiga mpira mwingi. Lakini kweli wanapiga mpira mwingi? Na tulio.